A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niungane na mzungumzaji aliyotangulia Sheikh Shams katika kuwashukuru walioandaa kongamano hili kwa kunialika nami nije nishiriki na kuniomba nifikishe mada hii ambayo inazungumzia kuweka na kukopa bila ya riba. Kichwa cha habari kinatupa vitu vitatu: kuweka ambayo ni wadia, kukopa ni qard bila ya riba, kitu cha tatu ni riba. Kwa maana ndani ya muda huu mfupi tazungumzia hivyo vitu vitatu: kuweka, kukopa na riba. Kwa kuwa muda uliobaki ni mfupi, kwanza nilikuwa nikiwauliza waandaaji muda wa kuhitimisha, wakasema ni saa 8, na ndio maana kama mliniona dakika 2-3 nilikuwa nikiteta na MC hapa kwamba ikiwezekana tuunganishe mada zote, hii ya pili na ya tatu, afu ratiba zingine zifuatie. Maana kulikuwa kuna ratiba ya swala, kuna ratiba ya chakula. Tukisema tuanze kuandaa miundombinu ya swala hapa si chini ya nusu saa, kuandaa miundombinu mpaka na kusali. Na sasa hivi ni saa 7 na dakika kadhaa. Itafika saa 8 hizi mada mbili zikiwa hazijahudhurishwa kabisa. Kwa hiyo naomba tuwafikiane katika hilo, kwanza tuhudhurishe mada zote, halafu ratiba zingine zitafuata, ikiwa kusali na kula zitafuata baada hizi mada mbili. Kwa kuanzia mada yangu ni kwamba mwanadamu kwa asili ya maumbile yake ni kiumbe wa kijamii. Al-insan bitabiihi kainun ijtimai. Kwa asili ya maumbile yake mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, maana yake anayeishi katika mkusanyiko. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtofautisha mwanadamu na viumbe wengine kwa neema ya akili. Sisi wanadamu tunatofautiana na viumbe wengine kwa neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, neema ya akili. Lakini pamoja na hii neema ya akili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akiwa ni mwenye kujipenda mwenyewe na kuipendelea nafsi yake kuliko mtu mwingine. Haya ni maumbile. Wanadamu tupo hivyo. Kila mmoja anaitanguliza nafsi yake kabla ya nafsi ya mtu mwingine yoyote ile. Sasa kutokana na sifa hii ya kimaumbile ya kujipendelea mwenyewe, wakati mwingine mwanadamu anaweza kukitamani na kukitaka ambacho hakipo katika mikono yake, kipo katika mikono ya mtu mwingine. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wake akaweka taratibu na sheria katika mambo mbalimbali. Kwanza kuanzia katika ibada, lakini hata katika miamala mbalimbali Mwenyezi Mungu ameweka taratibu kupitia mitume wake. Ninalazimika kufupisha mada hii na kutaja yale maeneo ya muhimu na msingi kulingana na muda. Swala la kuweka akiba ni swala ambalo kila mwanadamu analo. Lakini pia tunapotazama katika dini yetu tukufu na hasa hasa katika kigezo chetu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunakuta aliweka. Lakini pia vile vile katika swala la qardhi kwa maana ya mkopo, pia tunamkuta Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pia alikopa. Lakini swala la tatu la riba tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa namna gani ametahadharisha juu ya swala zima la riba.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akamtofautisha na viumbe vingine kwa neema ya akili. Mwanadamu siku zote anafanya kazi, anafanya juhudi kwa ajili ya leo yake na kesho yake. Kwa ajili ya leo yake na kesho yake. Hii kesho yake ndio inamfanya mwanadamu wake aingie katika utaratibu wa kuweka. Unafanya juhudi leo kwa ajili ya leo yako, lakini pia vile vile unaitazama kesho yako inakuwaje. Katika kuitazama kesho yako inakuwaje, ndipo unapokuja utaratibu mzima wa kuweka. Na ndugu zangu katika imani, uwekaji upo namna nyingi. Kuna kuweka kitu ambacho ni chako mwenyewe ukakiweka na kukitunza wewe mwenyewe, huwa inaitwa ni akiba, umeweka akiba. Lakini kwa sababu yoyote ile ambayo inaweza kupelekea kwamba ukashindwa kuweka wewe mwenyewe, ukahitaji mtu mwingine akuwekee, na kwa hali ya sasa maanake taasisi nyingine ikuwekee, hapo sasa ndio tunaingia katika wadia. Ulichokiweka sasa kimekuwa ni amana kwa mtu mwingine au kwa taasisi nyingine. Ulipoweka mwenyewe ilikuwa ni akiba tu, umejiwekea akiba mwenyewe. Lakini cha kwako anapokuwekea mtu mwingine au taasisi nyingine, inakuwa sasa ni amana. Kuna mtu ambaye kaaminiwa kuitunza akiba yako. Ukiitunza mwenyewe inakuwa ni akiba tu, lakini anapokutunzia mwingine inakuwa ni akiba, lakini ni amana kwake yeye anayekutunzia. Sawa sawa ni mtu au taasisi, ni akiba, lakini pia vile vile inabeba maana ya amana, kwamba yule mtu sasa kaaminiwa, ile taasisi sasa imeaminiwa, hizi taasisi za kifedha zimeaminiwa, ndio maana akiba zetu sasa tunaziweka huko. Na kama nilivyosema, kwa kufuata kigezo chetu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote yamefanyika. Na kwa namna ilivyokuwa uwekaji wa akiba kwa mtu mwingine kwa sheria ya Kiislamu, namna ilivyo, hukumu yake iko namna mbili. Wewe ambao unaamua sasa akiba yako akuwekee mtu mwingine, hukumu yake ni nini? Na yule ambaye umemuomba akuwekee akiba yako, hukumu yake yeye kukubali hiyo amana kuiweka, hukumu yake ni nini? Ni hukumu mbili tofauti. Nikianza na wewe ambao una akiba unataka kuwekewa na mtu mwingine, kulingana na sababu moja au nyingine umeshindwa kuiweka akiba wewe mwenyewe, hukumu yake ni jaiz, inaruhusiwa. Inaruhusiwa kulingana na mazingira kwamba akiba yako huwezi kuiweka mwenyewe, ukaomba msaada kwa mtu mwingine ambaye unadhani kwamba ni mwaminifu au mazingira kwake ni mazuri zaidi kulingana na aina ya hiyo akiba unayotaka kuiweka. Sheria inakuruhusu na wala haikulazimishi. Sheria inakuruhusu kufanya hivyo, kumtafuta mtu mwingine akuwekee hiyo akiba yako. Hii ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, yule ambaye anaombwa kuitunza akiba ya mtu iwe amana kwake, hukumu yake ni nini? Hukumu yake huyu ni mustahabu, inapendeza, na hasa kwa mtu ambaye anajijua kwamba kazi hiyo anaiweza kuifanya kwa uaminifu. Sheria inasema ni vizuri akakubali kumsaidia mwenzie ambaye kulingana na mazingira yake ameshindwa kuitunza ile akiba yake. Yeye anayo nafasi moja, lakini pia vile vile anadhani anaweza kuifanya kazi hii kwa uaminifu na ukamilifu. Sheria inasema ni vizuri akamsaidia ndugu yake katika imani kumtunzia akiba hiyo. Kwa mpaka hapa tunaona swala zima la uwekaji wa akiba kwa mtu mwingine au taasisi nyingine ni huduma. Ni huduma na uwekaji wenyewe bila ya malipo yoyote yale. Shida na changamoto imekuja pale sasa hii huduma ilipobadilishwa na kuwa sasa ni uwekezaji.
Swala la kihuduma kubadilishwa kuwa ni uwekezaji, mtu akalitazama kwamba huu ni uwekezaji. Naweza kumwekea mtu akiba yake lakini kwa malipo. Sasa sura ya huduma imebadilika, na ndio maana nasema sheria ilikuwa inasema ni mustahabu, inapendeza, huyu halazimishwi kuipokea hii akiba aitunze, bali sheria inamwekea mazingira yaliyokuwa mazuri kwamba inapendeza kumsaidia ndugu yake katika imani katika kumtunzia hiyo akiba yake. Na ilipata kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallama alishika akiba na amana za watu kwa maana ya kuzitunza. Na la ajabu na la kushangaza zaidi, makafiri wa Maka pamoja na uadui mkubwa waliokuwa nao dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini waliona ni mtu salama wa kuweka amana zao kwake. Tukitazama katika historia ya siku Mtume sallallahu alaihi wasallama anahama kutoka Maka kwenda Madina, alimwacha Ali bin Abi Talib katika mji wa Maka. Miongoni mwa sababu zilizomfanya akamwacha Ali katika mji wa Maka ni kurejesha amana za watu ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao hao makafiri wa Maka waliopanga na kuingia katika utekelezaji wa kutaka kumuua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amana zao zilikuwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata kabla ya kupewa utume alikuwa akifahamika kwamba as-sadiqul amin, msema kweli ambaye hajawahi kusema uongo, lakini pia vile vile alikuwa ni mwaminifu. Makafiri walikuwa mstari wa mbele katika kumpinga, kumshambulia na kutaka kummaliza, amana zao zilikuwa kwake. Na kama nilivyosema, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chetu chema. Alikuwa ana amana mpaka za wasiokuwa Waislamu, maadui zake, lakini amana zao walikuwa wameziweka kwake. Kwa hiyo hapa tunakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameaminiwa, na kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na sasa walioweka amana zao kwake wanataka kumuua, ingelikuwa mimi na wewe tungeweza kusema hata amana zao sasa sirudishi, lakini hakufanya hivyo. Aliweka utaratibu uliokuwa mzuri wa kumwacha mtu ambaye atarejesha zile amana kwa wenye amana zao. Hili ilikuwa ni swala la uwekaji wa amana. Sawa sawa uweke wewe mwenyewe ikiwa inaitwa ni akiba, au umpe mtu mwingine akuwekee, hii inakuwa ni wadia. Lakini katika swala zima pia vile vile la kukopa, kwa kuwa kama tulivyosema mwanzo, mwanadamu ni kiumbe wa kijamii, na kwa kuwa ni kiumbe wa kijamii, inawezekana wakati unafikia wakati kuna mahitaji ambayo unahitaji lakini huna. Kuna kitu unahitaji anacho mwingine, kinamilikiwa na mtu mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu mzuri wa kupata mahitaji yako ambayo yanamilikiwa na mtu mwingine kwa kuweka utaratibu wa kuuza na kununua. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa biashara, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Hili la riba tutalizungumzia mwisho tutakapofika katika kipengele chake. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara pale ambapo kitu ambacho si milki yako lakini ndio hitajio lako kinamilikiwa na mtu mwingine. Sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu mzuri wa namna kukipata ambacho si milki yako, au namna ya mtu mwingine kukipata kitu ambacho katika milki yako au mamlaka yako mtu mwingine sasa anakihitaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu mzuri wa biashara, akahalalisha biashara, kahalalisha watu kuuziana vile wanavyomiliki, watu kununua mahitaji yake kutoka kwa mtu mwingine. Huu ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile tukimtazama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile kafanya Biashara kwa kununua vitu mbalimbali, mahitaji ya familia yake kutoka kwa watu ambao wanavimiliki na yeye havimiliki. Sasa sehemu ya pili niliposema tutalizungumzia kwamba Mwenyezi Mungu kahalalisha biashara lakini akaharamisha riba. Tunapotaja kuweka, kukopa, kama nilivyosema mwanzo, kuweka unaweza ukaweka mwenyewe, lakini anaweza akakuwekea mtu mwingine kwa makubaliano yaliyokuwa mazuri na kwa misingi ya Kiislamu ambayo umeweka, yule anatoa ni huduma tu, hakuna malipo yoyote ile. Na ndio maana sheria ya Kiislamu ikamwekea mazingira kwamba jambo hili ni zuri, ukilifanya unakuwa unamsaidia mwenzako, ni jambo la kihuduma na sio jambo la kimaslahi. Ndivyo ilivyokuwa mwanzo na ndivyo inavyotakiwa iwe mpaka sasa hivi. Changamoto tu imekuja ni kwamba hili swala sasa la kuwekewa na mtu mwingine, kuwekewa na taasisi nyingine, limetazamwa katika sura nyingine ya kimaslahi zaidi. Kwa hiyo huduma imehama kutoka katika huduma ikaenda katika uwekezaji. Ndugu zangu katika imani, tunayo mifano mingi katika jamii yetu kwamba swala zima la huduma linapobadilishwa na kutazamwa kama ni uwekezaji, basi mambo huwa yanabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hili la kuweka amana ni moja, lakini lipo swala zima la elimu, lipo swala zima la huduma za msingi kama vile maji, umeme, hizi zote ni huduma. Lakini inapofunguliwa milango ya kwamba ya kutazama kwamba ni fursa za uwekezaji, sisi sote tumekuwa ni mashahidi. Mfano swala moja tu la elimu, nitolee mfano. Sote ni mashahidi na tunashuhudia kadri siku zinavyozidi kwenda, serikali inazidi kuregeza kamba katika swala zima la utoaji wa elimu, kwamba elimu ni bure. Ilikuwa mpaka kidato cha 4, lakini sasa hivi naambiwa mpaka kidato cha 6. Lakini kwa kuwa katika swala hili hili la huduma umefunguliwa mlango wa uwekezaji, huku serikali inafuta kabisa karo za shule ya msingi na sekondari na kuendelea. Lakini katika sekta binafsi kwa kuwa inatazamwa kama ni fursa ya uwekezaji, wakati ambapo katika shule ya msingi ya serikali mzazi halipi, tukienda katika shule binafsi kuna ada za mpaka milioni 10 kwa mwaka, kwa sababu tu huduma imebadilishwa kuwa sasa ni fursa ya uwekezaji. Elimu ni huduma, maji ni huduma, umeme ni huduma, zote ni huduma muhimu, huduma nyeti. Lakini tunapozitazama kwa jicho lingine la pili kwamba ni fursa za uwekezaji, hatuombei kufika huko. Ikifikia sasa na maji ikatazamwa kwa sura kama hiyo, umeme ukatazamwa kwa sura kama hiyo, nafikiri ni watu wachache sana watakaobakia na hizo huduma za maji na umeme, kwa sababu ni kwamba umefunguliwa sasa mlango au mtazamo kwamba sasa hizi si huduma tu, bali kuna fursa ya uwekezaji kama ilivyofanywa katika elimu. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu ilitazama toka mwanzo masuala haya kama ni huduma, kuweka, uweke wewe mwenyewe au uwekewe na mtu binafsi au uwekewe na taasisi, ilitazamwa kama huduma, na ndio maana nakuta hata hukumu zake pia vile vile. Kuamua kuweka kwa mtu ni jaiz, hukumu yake kisheria, lakini mtu kuamua kupokea kitu cha mtu aweke kama wadia kwake ni mustahabu, inapendeza, halazimishwi. Na kwa nini halazimishi? Kwa sababu kulikuwa hakuna malipo yoyote. Mtu anaweka amana yake kwa mtu mwingine, na siku anapokuja kuichukua anaichukua amana yake kama ilivyo, haijapunguzwa. Kilichopunguzwa yeye ni sehemu ya malipo ya uwekaji wa kitu kile, wala haijaongezwa. Hili ongezeko ni kwamba kilipokuwa kimekaa kwa huyu aliyekuwekea kilizalisha 1, 2, 3, kwa hiyo nawe pata faida hii. Kwa hiyo kilichowekwa ndicho kinachochukuliwa. Ilikuwa ni huduma kwa 100%. Leo jicho hilo halipo. Sababu ya kuzuka riba katika vitu kama hivi ni kwamba tunatazama kama ni fursa za uwekezaji.
Anakuja mtu ana shida yake, mazingira kwake hayaruhusu kuiweka akiba yake yeye mwenyewe, anakuomba wewe umwekee, unahitaji kulipwa. Au anakwenda katika taasisi, miongoni mwa taasisi za kifedha kumtunzia hiyo akiba yake, basi kuna malipo. Japokuwa inatajwa riba kwamba ukifungua akaunti katika benki fulani, baada ya mwaka na baada ya miezi 6, kutokana na ushindani wa mabenki nayo yamekuwa mengi, basi unapata riba kwa asilimia kadhaa. Na kwa bahati mbaya tumekuwa tukitazama hasa benki ipi inatoa riba kubwa zaidi. Kutokana na ushindani wa kibiashara wa kimabenki, basi tunatazama ile benki ambayo ina riba kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna riba ambayo unaipata kila baada ya muda fulani, lakini pia vile vile kuna makato ya hiyo huduma unayoipata. Na wanasema hivyo kutokana na hii huduma ambayo tunakupatia kukutunzia fedha, yako makato pia kiasi fulani. Kwa hiyo kuna makato, lakini pia vile vile kuna riba. Na mbaya zaidi sasa unapokuja katika hili swala la pili ambalo la mkopo, ukihitaji kukopeshwa ima na mtu au na hizo taasisi ambazo ni za kifedha, mabenki, pia vile vile upo utaratibu wa riba. Tutakukopesha 3 lakini utarudisha 4. Ni sawa sawa alifanya hivyo ni mtu mmoja binafsi au ni taasisi. Na ndugu zangu katika imani, hili swala la riba halikuanza leo, limeanza muda mrefu, siku nyingi, na ndio maana nakuta hata Qur'ani pia vile vile inazungumzia wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara lakini akaharamisha riba. Katika aya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatahadharisha paliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya minar riba, viacheni msivichukue vilivyozidi katika riba. In kuntum mu'minin, akaweka sharti, kama nyinyi ni waumini, mnataka kuwa waumini wa kweli, basi achaneni na riba. Wa in lam tafalu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, msipofanya hivyo kuacha riba, basi tangazeni au jueni kwamba mmetangaza vita kati yenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu katika imani, mtu mpaka anaingia katika kukopa ni kwamba amedharurika. Hakuna mtu anataka kudaiwa. Hakuna kitu kizito kama deni. Deni ni zito, deni linakera. Ikitokea umekopa kwa fulani, siku unapomwona shule fulani, basi hata kama ulikuwa na furaha, furaha yako inayeyuka hapo hapo, unadhani kwamba atakumbushia deni lake. Deni linatesa. Kwa hiyo hakuna ambaye anapenda kuingia katika madeni, ni dharura tu. Dharura ndio zinawafanya watu wakope. Sasa kwa kuwa watu wana dharura, mahitaji yapo ni mengi, ni makubwa, na wakati mwingine mahitaji yanamkabili mtu kipindi ambacho hana akiba, analazimika kuingia kukopa. Sawa sawa akope kwa mtu mmoja au akope katika taasisi. Unapowekewa sharti la riba, maana yake ni kuongezewa mzigo juu ya mzigo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amekopa. Alikopa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha chakula kwa ajili ya familia yake kutoka kwa Myahudi. Waislamu wapo, masahaba wapo, akina Abubakar, akina Umar, wafanyabiashara wakubwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaacha wote hao, kenda kukopa kwa Myahudi. Yapo mengi ya kujifunza katika hadithi hii. Kama katika tukio la mwanzo tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mpaka amana za maadui zake, wanakwenda kuweka amana kwake. Lakini pia vile vile alipohitaji chakula kwa ajili ya familia yake alikwenda kukopa kwa Myahudi, kawaacha masahaba. Hii yote inatuonyesha kwamba kuweka akiba ni jambo ambalo linatakiwa. Sawa sawa, akiba hiyo uiweke mwenyewe au mazingira hayaruhusu ukaweka mwenyewe, Akiba hiyo unaweza ukawekewa na mtu mwingine, inakuwa ni amana, wadia, au akiba hiyo ukaweka katika taasisi, lakini kwa misingi ile ya kisheria ambayo inakutaka kile ulichoweka ndicho utakachochukua, na kile ambacho wewe umepokea kukilinda na kukitunza ndicho utakachokirejesha, hutopunguza eti kwa sababu unataka kulipwa kwa kile ambacho, kwa lile tendo ambalo umelifanya la kumwekea Muislamu mwenzako au mwanajamii mwenzako amana yake. Na ndio maana tukasema hukumu yake inasema ni vizuri na si lazima. Haujalazimishwa ili uje uchukue malipo. Kama unaona huwezi, basi ni bora ukaacha kuweka amana ya mtu. Mtu analeta amana yake kwako, wadia, ukajijua kabisa nafsi yako kwamba mimi mwenyewe matatizo yangu niliyokuwa nayo ni mengi, inawezekana kabisa amana hii ya watu nikaitumia. Sheria inasema tu inapendeza wewe kuikubali ile amana na kuiweka, haikulazimishi. Lakini mazingira ukiona kwamba inawezekana nisiitunze vile inavyostahiki, bora amana hiyo kuto kuikubali. Bora amana hiyo kuto kuikubali, maana yake utaingia katika matatizo mengine. Sasa ndugu zangu katika imani, namna ilivyoharamishwa riba katika sheria ya Kiislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema ameharamisha riba, ikishakuwa kitu kishakuwa ni haramu, maana yake kisifanyike. Lakini katika aya ambayo nimeisoma ya pili, Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye hatoacha muamala wa riba ajue ya kwamba ametangaza vita kati yake yeye na Mwenyezi Mungu. Maana yake hata katika shughuli zako au biashara zako hakutokuwa na mafanikio. Ndio maana kutangaza vita na Mwenyezi Mungu. Umeamua kuchukua mkopo wa riba, kwa kuwa umetangaza vita na Mwenyezi Mungu, basi hutofanikiwa katika biashara hiyo. Na ndio maana tunakuta leo hii watu wengi alichukua mkopo wa riba, riba ilikuwa inadaiwa ilikuwa ni kidogo, kwa kuwa ametangaza vita na Mwenyezi Mungu, kadri ya siku zinavyozidi kwenda anashindwa kulipa riba ile. Na kwa taratibu za riba namna zilivyo, kila muda unavyopita basi riba inakwenda inaongezeka inaongezeka mpaka inakuwa ni zaidi ya kile kiwango kilichokuwa kinadaiwa awali. Ndugu zangu katika imani, aliyoshindwa kulipa 5 hawezi kulipa 10, na akishindwa 10 hawezi kulipa 20 wala 30 wala 40. Ilimshinda ikiwa 5, leo iko kwenye 50. Tunashuhudia watu wengi, familia nyingi zinaingia katika wakati mgumu, na kwa kuwa hawa watu au hizi taasisi za kifedha ambazo zinakopesha kwa mfumo wa riba wamejiwekea mazingira ambayo wao hawatopata hasara. Utakayepata hasara ni wewe ambaye ulikuja kukopa ukiwa na dhiki, ukiwa na dharura, wewe ndio utapata hasara. Wameweka utaratibu wa dhamana, hawawezi kukukopesha hicho unachokitaka, kiwango cha pesa unachokitaka bila ya kuweka dhamana. Lazima uweke dhamana ambayo ima inalingana na hicho kiwango cha pesa unachokitaka au inazidi, na mara nyingi inakuwa hivyo, inalingana au inazidi. Ndipo unapokuja kukuta sasa kitu chako ambacho kina thamani kubwa tofauti na ule mkopo ambao asili ulioupata. Achilia mbali riba imekwenda imekuwa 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 mpaka inazidi thamani ya kile kitu ambacho umeweka mkopo. Asili yake mkopo ulipata kidogo tu. Nyumba ya milioni 10 umechukua mkopo milioni 5, unakuja kudaiwa milioni 50. Ulishindwa 5, utaweza 50? Na siku anakuja kuuza nyumba yako, maana yake wamekuongezea matatizo juu ya matatizo. Ulikuwa umekopa kwa dharura, kama nilivyosema, hakuna mtu anapenda kudaiwa. Madeni ni katika vitu vizito kuliko vitu vingine vyote. Sasa ni dharura ndio imekufikisha kukopa, lakini kwa kuwa mazingira ya ukopaji nayo si rafiki, kuna riba, ukadhani kwamba bora nikope hivyo kwa dharura niliyokuwa nayo, kwamba huenda nikafanikiwa kulipa ili deni la naodaiwa pamoja na riba na mambo yangu yakaenda vizuri. Mwenyezi Mungu ameshaahidi kwamba umeshatangaza vita na yeye kwa kule kuchukua riba, ushatangaza vita na yeye. Sasa mwisho wa siku Haufanikiwi kwa sababu umetangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali unaingia katika matatizo makubwa. Sasa nini cha kufanya? Bahati nzuri imekuwa ni mara kwa mara tunapata mialiko mbalimbali katika hizi taasisi za kifedha, wanakuwa na matukio mbalimbali, huwa wanaalika hata pia vile vile na viongozi wa dini, na hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani benki mbalimbali wanaandaa iftari. Nakumbuka siku moja mtu mmoja ananiambia, Sheikh, sasa unaendaje katika iftari iliyoandaliwa na benki? Benki inafanya miamala ya riba, maana yake unakwenda kula chakula ambacho kimetokana na riba. Kwa mtazamo wake aliona kwamba si sahihi kiongozi wa dini kualikwa iftari na benki ambayo ni taasisi ya kifedha ambayo inafanya miamala yake kwa riba. Jibu lilikuwa ni kwamba ni sahihi, hizi taasisi za kifedha miamala yake kwa asilimia kubwa ni miamala ambayo ndani yake ina riba, lakini pia ni fursa ya kuwafikishia ujumbe. Na bahati nzuri kama nilivyosema, mara kadha wa kadha, kila tunapopata fursa kama hizi na mialiko kama hii, hili huwa tunalizungumza swala la riba, kwamba wateja wengi wa mabenki mbalimbali wanatamani kuchukua mikopo, lakini hawawezi kuchukua mikopo kwa sababu ya riba, na riba inapingana na imani zao. Na bahati nzuri tunawasemea mpaka watu wa imani zingine. Ndugu zangu katika imani, riba ilivyotajwa katika Qur'ani ni tofauti kabisa na ilivyotajwa katika Biblia. Biblia imetaja riba mara nyingi zaidi kuliko Qur'ani. Tena imetaja kwa maana ya kukemea. Sasa bahati nzuri na wenyewe upande wa pili wao wanakuwepo, lakini tunawasemea kwamba waumini wa dini zote imani zao zinawakataza riba. Qur'ani imezungumzia riba kwa maana kukemea, Biblia imekemea zaidi riba. Alhamdulillah, tumesema mara mbili mara tatu na matokeo yapo. Walianza NBC, wakaja na kitu wanaita Islamic Window, kwamba ni muamala ambao hauna riba, japokuwa katika ufafanuzi wao ni kwamba wamesema tu hakuna riba, ila ipo riba, riba ipo. Ilikuwa ni namna au sura ya kuvutia tu wateja. Wanatoa mkopo ambao kama wanavyosema hauna riba, ila riba inapatikana vipi katika hiyo hiyo Islamic Window? Wanakupa mkopo unaotaka kama ni pesa taslimu, na hasa hasa ikiwa pesa taslimu. Mkopo wa vifaa, inawezekana ile sura ya riba ambayo ni haramu kisheria isiwepo. Kama unahitaji vifaa vya ujenzi au pembejeo, ukapewa pembejeo za kilimo afu ukarudisha pesa, ile sura ya riba kisheria inaweza isiwepo, kwamba ile pembejeo wakati unachukua gharama yake ilikuwa ni kiasi fulani na unarudisha zaidi ya ile gharama, kwa sababu ulipewa pembejeo au zana na unarudisha pesa, sura ya riba ya kisheria inaweza isiwepo. Ila sura ya riba ya kisheria ipo katika hiyo Islamic Window pale inapokuwa mkopo wenyewe ni pesa taslimu na unatakiwa kurejesha pesa taslimu. Inapatikana vipi sura ya riba katika Islamic Window ambayo ipo katika NBC? Ni kwamba wanakupa muda maalum wa kurejesha hizo pesa. Ukipita muda huo na hujamaliza deni, hapo ndo wanaanza kukuhesabia riba. Ukifanikiwa kurejesha ndani ya muda uliokupangia, utarejesha kiasi kile kile ulichochukua, hakuna riba. Ila unaposhindwa tu kwa sababu yoyote kurejesha ndani ya muda, ndipo wanapoanza kuhesabia riba. Hili nalo tumejaribu kulizungumzia kwamba Uislamu unasemaje, kwamba mtu anapochukua mkopo alafu akashindwa kurudisha ndani ya muda, Uislamu unasemaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Kwanza mweka utaratibu. Enyi mlioamini, mtakapouziana kwa njia ya mkopo, madeni, faktubuhu, utaratibu kwanza andikeni ile deni na wekeni ushahidi. Lakini kabla ya aya hii ambayo ni aya ndefu kuliko zote katika Qur'ani, ambayo inaitwa Ayatul Mudayana, aya moja nyuma yake Mwenyezi Mungu anazungumzia sura ya yule mtu ambaye amekopa alafu akashindwa kurudisha ndani ya muda.
Pale aliposema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, yule uliomkopesha na mkakubaliana ndani ya muda fulani atakuwa amerejesha, unapofika muda wa kurejesha hali yake ikawa si nzuri, kashindwa kurejesha, fanadhiratun ila maisara, mpe muda mpaka Mwenyezi Mungu atakapomfanyia wepesi, kwa sababu swala lenyewe ni huduma. Hakuna mtu anapenda kukopa na adaiwe. Ni dhiki na dharura ndio imemfikisha mtu hapo. Lizingatie hili. Ndio maana nikasema hili toka mwanzo ilikuwa ni huduma, sio fursa ya kujipatia kipato, sio fursa ya uwekezaji kwa mtu ambaye ana shida. Yaani usifikirie hata siku moja kuwekeza kwa mtu ambaye ana shida halafu anahitaji kitu fulani kutoka kwako, wewe ukaiona kwamba sasa hii ndio fursa imekuja. Uislamu ndio umetufundisha hivyo. Sasa ambaye dharura ndio imemfikisha hapo kuja kukopa kutoka kwako wewe ambacho wewe unacho na inawezekana ni cha ziada kwako wewe, unapofika muda wewe kukulipa, nafasi kwake ikawa ni finyu, mambo hayajakaa sawa, Mwenyezi Mungu anasema fanadhiratun ila maisara, subiri, mpe muda ila maisara mpaka Mwenyezi Mungu atakapomfanyia wepesi, kwa sababu swala lenyewe ni la huduma, sio la fursa. Wa antasaddaqu khairul lakum, na kama mtasamehe kabisa mkaamua kumsamehe, kumpa sadaka, ni bora zaidi. Huo ndio utaratibu wa Kiislamu, kwamba swala la mtu kufikia kwenda kukopa ni dharura. Na ukishakopa inakuwaje? Sheria inakutaka na inakuwajibisha lazima ulipe, na ikiwezekana ndani ya muda. Itokee tu ni kwamba Mwenyezi Mungu hajakufanyia wepesi ukashindwa kulipa ndani ya muda, lakini vinginevyo ulikuwa unatakiwa ulipe ndani ya muda. Hapa pia vile vile tuangalie Uislamu umezungumziaje kuhusiana na deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yughfaru lishahidi kullu shay'in illa ad-dain. Uzito wa deni. Maana ya maneno haya ambayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliyokufa shahidi akiutetea Uislamu anasamehewa makosa yote isipokuwa deni. Deni alisamehewi. Deni huwa halifi kwa mtu anayedaiwa kufa. Utakufa wewe tu, lakini deni lipo. Dawa ya deni ni kulipa. Pamoja na kwamba ni dharura ndio zinawafikisha watu kukopa, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosisitiza juu ya kulipa deni. Deni lazima lilipwe, lazima lilipwe. Na ndio maana mtu akiondoka anadaiwa, kabla mali yake kugawanywa kwa warithi wake, katika zile haki nne ambazo zinaambatana na mali yake, haki ya kwanza ikiwa ni kumwandaa yeye mpaka kustiriwa, kuzikwa. Namba mbili ni kulipa madeni kabla ya wasia, kabla ya mirathi. Namna deni lilivyopewa uzito na kipaumbele. Sawa, ni dharura na dhiki ndio inawafikisha watu kukopa, lakini ukishakopa kwa hiyo dharura uliyokuwa nayo, kwa hiyo dhiki iliyokuwa nayo, fursa unayo, nafasi unayo, usisubiri siku nyingine au usubiri mwaka mwingine. Katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matlul ghaniyi dhulm, yule ambaye anayo fursa ya kulipa kile alichokikopa lakini akaanza kuzungusha zungusha, njoo kesho, kesho kutwa, ni dhulma. Ulikopa kwa dharura uliyokuwa nayo, dhiki uliyokuwa nayo, dharura ile imeondoka, shida ile imeondoka, kumbuka kulipa deni, kwa sababu deni hili hata ukifa lenyewe litabaki limesimama vile vile, kwamba deni ni lazima lilipwe. Mali yako hawatagawiwa warithi wako kabla ya kulipwa madeni. Utastiriwa wewe sanda, kuchimba kaburi na kusafirisha mwili kutoka ulipofia mpaka pale ambapo watu wanazikwa. Kama kuna gharama yoyote itatumika kutoka katika mali yako. Linalofuatia la pili ni madeni. La tatu ndio itakuja kama uliacha wasia. La nne kama kuna kilichobaki sasa ndio watatazama warithi wako watarithi, lakini deni limepewa kipaumbele. Ndugu zangu katika imani, kwa namna tunavyoishi, kama nilivyosema toka mwanzo kwamba binadamu ni kiumbe wa kijamii, anaishi katika mkusanyiko na hakuna mtu ambaye amekamilika kwamba yeye ana kila kitu, hakuna anachohitaji. Mtu wa namna hiyo hayupo. Ni mara nyingi tunahitaji vitu au tunahitaji huduma kutoka kwa wanajamii wenzetu. Yawezekana wakati mwingine tunahitajia na nafasi tunayo, tukafanya biashara ya kawaida kabisa, ukalipa kesho ukachukua unachokihitaji, ukalipa kesho ukapata huduma unayohitaji. Lakini nafikia kipindi kingine unahitaji huduma, unahitaji kitu, lakini haupo katika hali nzuri, kwa maana pesa taslimu Ya kupata hicho kitu, hiyo bidhaa, au pesa taslimu ya kupata hiyo huduma hauna. Sisi sote ni mashahidi, sisi ni wazazi, sisi ni walezi. Wakati mwingine unakwenda kuongea mpaka na mwalimu kwamba hata ada tu unakopa, nitaleta siku fulani. Basi ikifika siku hiyo uliyoahidi peleka, hauna bado, kazungumze tena na mwalimu, bwana, hali bado haijakaa vizuri. Ndio ile fanadhiratu ila maisara. Yawezekana unaweza kumuona mtu yuko vizuri kabisa, mambo yake yanaenda vizuri, yawezekana kumbe madeni yake ni makubwa kuliko vile ambavyo unadhania wewe. Na hasa kwenye biashara huku ndio kuna mambo mengi sana makubwa. Unaweza kumuona mtu ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana, kumbe deni lake siri yake anaijua mwenyewe. Mimi na wewe tunawezekana tunapata tabu, tunadaiwa 10,000, 50,000, sana sana 200,000, 300,000. Kuna watu wanadaiwa pesa ambazo ukitajiwa huwezi kuamini. Nusu ya bajeti ya serikali ni deni la mtu, anadaiwa mtu huyo au ninadaiwa taasisi. Kwa hiyo jamii yetu ndio ipo hivyo, tunahitajiana. Inawezekana ukawa unahitajia kutoka kwa mwanadamu mwenzio, lakini pia vile vile inawezekana ukawa unahitajia kutoka katika taasisi, hasa hizi taasisi za kifedha. Kwenye biashara haya yapo sana, na kama nilivyosema, kadri tunavyopata fursa, hawa watu wa hizi taasisi za kifedha tunazungumza nao sana. Nimezungumza NBC lakini miezi miwili mitatu iliyopita, na hasa CRDB. CRDB ni watu ambao nimezungumza nao sana kwamba jamani, someni alama za nyakati. Miaka 7, 10 mpaka 12 iliyopita katika mkoa wetu benki zilikuwa ni chache sana, lakini sasa hivi benki ni nyingi na bado zingine zinakuja zaidi. Kaambia someni alama za nyakati, ushindani umekuwa ni mkubwa. Tunahitaji kukopa, lakini imani zetu hazituruhusu tukope mkopo wenye riba. Alhamdulillah, miezi miwili mitatu CRDB na wenyewe wamekuja na mpango wa mkopo ambao hauna riba. Wanapita maeneo mbalimbali ikiwemo mashuleni. Shuleni kwetu pia vile vile wamekuja kuhamasisha wanafunzi wafungue akaunti ambazo hazina riba, lakini pia vile vile watapata mkopo usiokuwa na riba. Kadri fursa zinapopatikana, tutaendelea kuzungumza na hawa watu wa hizi taasisi za kifedha kuhusiana na hili swala zima la riba. Alipata kusema mwanafalsafa mmoja Napoleon Bonaparte kwamba jamii ya kidunia inapata tabu sana, inateseka sana, si kwa sababu ya vurugu za watu wabaya, ni kwa sababu ya ukimya wa watu wazuri. Watu wengi wanateseka, jamii inateseka ni kwa sababu tu ya ukimya wa watu wazuri, si kwa sababu ya vurugu za watu wabaya. Na ndio maana kama viongozi wa dini, hili swala la riba tunalizungumza sana na hawa watu wa taasisi za kifedha kwamba jamani, litazameni tena hili. Jamii kwa kiasi kikubwa ipo katika matatizo, wanahitaji kukopa, lakini kila anapofikiria kwamba kukopa kuna riba na dini yangu hainiruhusu, moja, lakini pili, wale ambao inawezekana wamekwenda kinyume na imani zao wakaamua kukopa hivyo hivyo, ni watu ambao tunaishi nao, matokeo yake tumeyaona, wamefikishwa wapi na mikopo hiyo. Kwa hiyo watu wamekuwa waoga kukopa, watu wamekuwa waoga kukopa. Tunazungumza lugha hii na watu wa taasisi, na alhamdulillah tumefika sehemu sasa wanatuelewa. Yawezekana kutuelewa kwenyewe ni kwa sababu tu ya kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa. Sasa hivi kuna utitiri wa mabenki. Hii inaweza kuwa ni kheri kwetu sisi kiimani, kwamba inaweza kafikia siku ya siku hizi taasisi zote sasa ikawa ni kitu kimoja, wanatoa mikopo lakini sio kuwa na riba. La mwisho kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tupo katika jamii na mahitaji yetu ni mengi, kila mmoja na ndoto zake, na wengi tuna ndoto ya kila mmoja wetu kuwa na makazi yake, vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine inakuletea fikra sasa ya kukopa. Ushauri ambao utakuacha salama katika maisha yako, lakini pia vile vile imani yako ikabaki kuwa salama. Unapotaka kukopa kwa ajili ima ya biashara, ima kilimo, ima ujenzi, kopa vitu urejeshe pesa.
Sura ya riba itakuwa imefutika. Ukikopa vitu ili urejeshe pesa, kama ni pembejeo za kilimo umekopa, kama ni vifaa vya ujenzi umekopa ili urejeshe pesa, kwa sababu riba inakuja ni kwamba umechukua kitu cha aina fulani ukarejesha kitu cha aina ile ile, lakini kiwango kikawa ni kikubwa kuliko ulichochukua, ndio riba iko hapo. Lakini umekopa kitu kingine ukarejesha kitu kingine, umekopa vifaa vya ujenzi ukarejesha thamani ya vifaa vya ujenzi, japokuwa thamani ya hivi vitu wakati unachukua ilikuwa ni ndogo kuliko thamani ambayo utarejesha, sura ya riba haipo. Ili ipatikane riba ni vitu kwa vitu, tena kitu cha aina ile ile, adhahabu bidhahabu walfidda bilfidda walmalhi bilmalhi walqamhu bilmalhi. Fa idha ikhtalafat hadhihi alajnas fabi'u kayfama shi'tum. Hadithi ya Mtume inasema hivyo, inaelezea riba. Dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, ngano kwa ngano, chumvi kwa chumvi. Vikitofautiana hivi vitu, chumvi kwa dhahabu, dhahabu kwa fedha, uzianeni kadri mnavyotaka. Dhahabu na fedha vina thamani tofauti. Vifaa vya ujenzi na pesa yenyewe ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikasema jamii yetu tunavyoishi tuna mahitaji mengi, kila mmoja na ndoto na ndoto, miongoni mwa ndoto nyingi kila mmoja anataka awe na makazi yake. Ukizungumzia masuala ya ujenzi ni milioni za shilingi. Ukilinganisha na kipato chako mara moja huwezi kuzipata. Lakini kwa kwenda kulipa kidogo kidogo, baada ya kuwa ulipata vifaa vya ujenzi, ukaanza msingi, ukanyanyua kuta, kulipa kidogo kidogo pesa, lakini ulipata simenti, uwezekano huo upo. Ndio maana nikasema kwa kumalizia, ushauri uliokuwa mzuri, ndoto zetu zitimie na imani zetu zisalimike, basi tukope vitu, tusikope pesa. Kopa vitu ili urudishe pesa, ile sura ya riba itakuwa imefutika. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.